Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na VunjaBei.
Yep.
VunjaBei bwana, baada ya kuwa ametangaza kwamba tarehe 16 mwezi wa 6 anaenda kufunga ndoa rasmi.
Yep.
Lakini wapi atafungia ndoa?
Siri yake.
Nani atamuoa?
Siri yake.
Ila akasema kwamba lakini anayetajwa tajwa sana huenda ndo akaolewa,
ambayo yuko kwenye midomo ya watu,
au akaolewa yule ambaye hajatajwa kabisa
na mtu yeyote.
Kwa kuna mawili, aidha anayetajwa sana au ambaye hajatajwa hata kidogo.
Akatusurprise tukamwona tu huyu hapa ndo mke wa Fred VunjaBei. Lakini kwa sasa hakuna anayemjua.
Kwa sasa
Ni yani ametaja tu tarehe ya ndoa na sehemu haijatajwa kama itakuwa ni sehemu gani, huenda ni kwenye uwanja wa Taifa hatujui, au itakuwa ni nje ya Dar es Salaam hatujui, au nje ya Tanzania hatufahamu wote. Lakini ni tarehe 16 mwezi wa 6.
Ni tarehe 16 mwezi wa 6. Sasa mashabiki wa Hamisa bwana wameenda kwenye peji ya Fred VunjaBei na kumuomba amuoe Hamisa.
Kwa wanamlazimisha mwanaume. Je, kama hataki yeye au ana mtu wake?
Ni ombi.
Kwa mashabiki wanaamini kabisa. Unajua hizi tetesi zimeanza zamani sana za kwamba Hamisa na Fred VunjaBei wako wote. Ndio maana pia mashabiki zake Hamisa wanaamini kwamba Fred na VunjaBei wapo kwenye mahusiano.
Fred na VunjaBei?
Fred na Hamisa. Fred VunjaBei na Hamisa wapo kwenye mahusiano. Kwa hiyo ndio maana hadi wanakuwa wanafika kwenye page, hata kama kitu hakihusiani na hilo swala, wanaenda kucomment, wanamwambia fanya hiki na hiki, fanya hiki na hiki, fanya kitu tutafurahi. Ukimwoa Hamisa tutajisikia amani sana. Kwa hiyo wanatamani mahusiano Hamisa na Fred VunjaBei yawepo.
Sasa huyu hapa anaitwa Mwahija underscore R amekuja na kusema kwamba yani we kaka bwana, Mungu akulinde. By the way, ameposti picha akiwa katika headquarter za Cape Town, South Africa. Umbro headquarter. Cape Town, South Africa huko. Amekuja na kusema kwamba huyu Mwahija amekuja na kusema kwamba yani we kaka bwana, Mungu tu akulinde. Hunaga mambo mengi, naomba iwe kweli kama ndoa na Hamisa. Da, anasema kama ni kweli kwamba umemtuliza kwa kweli, hana stress kabisa, mtoto wa watu anaonekana.
Anaomba iwe ni kweli.
Kwamba anasema kwamba unaga mambo mengi, naomba iwe kweli kama ndoa na Hamisa. Da, kama ni kweli umemtuliza kwa kweli, hana stress kabisa, mtoto wa watu.
Sawa sawa.
Hapa akaja akasema kwamba mimi pia ninafurahi sana na atatuheshimisha pia.
Nani Fred VunjaBei?
Atatuheshimisha. Manake wale yake yote itaheshimika.
Timu Hamisa Itaheshimishwa kwamba sivyo Hamisa kaolewa, yuko na mwanaume, kwa maana yake wataheshimika. Kwa hiyo watakuwa wanafurahia.
Huyu hapa akaja akasema kwamba yani wewe ni mimi kabisa. Jamani, naomba Mungu usiku na mchana ikawe hivyo, bibi harusi awe ni Hamisa jamani, nitafurahi sana. Hakuna mfano. Huyu hapa mwingine anasema kwamba we naye Hamisa sio wa kuolewa yule. Huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa amepoa haki, alafu kama akili mingi kwamba yani, alafu kana akili mingi sana hadi kwamba and she is so very very beautiful. Sijui kama kanaenda chooni haki. Anasema Fredi akikaoa kale basi atakuwa amepata mwanamke mzuri sana. Mimi ni Mkenya basi napenda sana Hamisa. Hapa ameanza sasa kwamba Hamisa amepoa haki alafu kana akili nyingi. Manake au Hamisa ni mtulivu.
Ametulia sasa hivi yani.
Sasa aliposema Hamisa amepoa haki, mimi nikadhania yule Hamisa ambaye kwamba wanamtukana yani kwamba hana ujanja, Amepoza.
Hana issue yoyote sasa hivi. Kwamba anasema sasa hivi kasha hana matashtiti tena yani mtandaoni ni ameshatulia, alafu kana akili nyingi, bado ni karembo. Kwa kisha kwamba yeye ni Mkenya lakini atafurahi sana endapo Hamisa ataolewa na Fred VunjaBei.
Huyu mwingine anasema kwamba basi kalete sister, kwamba basi kalete sister yako aolewe. Mbona mna wivu hivyo? Huyu hapa amekuja kumjibu huyu aliyesema kwamba wewe naye Hamisa sio wa kuolewa yule.
Okay. Kwa hiyo unakuja kwa timu Hamisa kabisa.
Basi kalete sister yako aje aolewe.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba nani anaoa mtu mdangaji? Anasema kuna mademu wengi lakini sio Hamisa.
Huyu mwingine anasema kwamba mdangaji ni wewe, ulishawahi kutoka naye. Anasema mijitu ina wivu kweli kweli, usikute wewe mwenyewe ni zao la udangaji. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sipendi tu wanavyo kwamba wanavyo nini wanavyosakizia Hamisa kwamba aolewe, kwani Fred VUNJABEI yeye hajui nani wa kumuoa jamani. Anasema huyo mdangaji kwamba huyo mdangaji ndo aolewe na Fred VUNJABEI, wapi na wapi. Anasema mpaka umri wake ulishapitiliza, amepitia vingi mpaka anaona sasa ngoja niweke mtoto tu niweke tu mtoto kwamba ngoja niweke mtoto wa mtu ndani. Anasema na watoto anao pia wanne. I think so kwamba I think sio kesi. Sijui hapa amechanganya changanya humo.
Au Fred, si Fred ndo mtoto wa nne.
So anasema eti amepitia vingi mpaka ameona sasa hivi niweke mtoto ndani.
Ni muda wa kuweka mwanamke ndani.
Huyu anasema kwamba hakunaga mwanaume mdangaji, wewe wacha uongo. Kwa sasa kwamba wanaume kapatikana kwamba mwanaume kapatikana kwa jamani, hapa watu wameanza kutukanana tukanana sana, inakuwa tena sio vizuri
Sio poa. Kwenda hewani.
kwenda hewani.
Sawa sawa.
Lakini hapa mashabiki ni mtu tu mmoja hapa ndo amekuja kukatisha comment kuwa nzuri, kwa sababu baada ya kuwa amekuja na kusema Hamisa ni mdangaji, si mtu wa kuolewa.
Yeah. Sio mtu wa kuolewa.
Kwa hiyo watu wakageuka kuanza kusifia na kuanza kumtukana tena kwa matusi, unajua tena kwa sio poa.
Okay. Na kuanza kumtukana inakuwa sio poa.
Ndio maana katika hata kukusoma kidogo kigugumizi. Kwa watu bwana wanataka Hamisa aolewe.
Yeah, wanafuata Fred. Kwa maana yake Fred inabidi kama hata kama alikuwa ana sita sita kwamba nataka nisogeze kama ni Hamisa kweli, nisogeze siku, naona mashabiki zake na Hamisa wanalilia aolewe. Wanamfuata hadi kwenye page, wana comment hata vitu kwa sababu akapost vitu vingine hata vihusiani na mambo ya ndoa, mambo ya nini, lakini wao wanaenda kuomba. Sisi tutafurahi sana endapo Hamisa ataolewa na utatuheshimisha pia kwamba Hamisa ukishamuoa tutapata heshima fulani hivi. Kwa hiyo Fred VUNJABEI awaone, asiwaache wakaendelea kuumia, inabidi mtu wao aolewe.
Kazi kwako. Du.
Hatari sana. Mbona pamoto?
Tayari.
Pamoto sana hapo hivi. Sasa Hamisa je, kama yeye naye atakuwa atoe tamko kama anaolewa? Kwa sababu yeye sema kwamba kila nikitaka kufunga ndoa corona inaingia. Kwa hiyo sasa hatujui yeye ni huyu Fred au ni mtu mwingine. Acha tusubiri tarehe 16, Mwenyezi Mungu akitusaidia tukafika kule salama, ndio tutajua kama ni Hamisa au ni nani.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.